أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله سنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقرب وثوابه سبحانه وتعالى. قال المؤلف حفظه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه وبعلومكم آمين. فرضية قراءة الفاتحة، ufaradhi wa kusoma suratul Fatiha, si ndio hapa? Naam. Fardhiyatu qiraati al-Fatihati, ulazima wa kusoma suratul Fatiha katika sala. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, faqra'u ma tayassara minhu, faqra'u, basi someni, ma tayassara minhu, kile chepesi katika Qur'ani, yani someni kichache katika Qur'ani wakati mkiswali. Waqala azza sha'nu, na amesema mtukufu Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walaqad atainaka, na hakika tumekupa wewe, sab'an min almathani, aya saba katika zile zenye kukaririwa mara kwa mara, wal Qur'an alazima, na tumekupa Qur'ani tukufu. Yani hizi ni aya kana kwamba zimepewa yani uspecial fulani, upweke fulani katika daraja. Walaqad atainaka sab'an min almathani, tumekupa aya saba katika zenye kukaririwa mara kwa mara, na kuna Qur'ani tukufu. Shona. Kana kwamba si katika Qur'an tukufu, lakini la, ni katika al-Qur'ani al-Karim. Yani kama vile inapotaja man kana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala. Kwa Jibril na Mikail si katika malaika? Ni katika malaika, lakini wale wametaja peke yao kwa ajili ya uspecial wao. Sasa ndio as-sab'u al-mathani, ambapo ni suratul Fatiha, ambapo inaitwa Ummul Qur'an. Warawa al-Bukhari, apokea al-Imam al-Bukhari an Abi Sa'id ibn al-Mu'alla, kutoka Abu Sa'id ibn al-Mu'alla qala, menena marra an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alipita Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ana usalli, na mimi nikiwa naswali, fadaani, akaniita nikiwa katika swala, falam ati, sikumwendea, hatta sallaitu, mpaka nikakamilisha swala. Yani Mtume amepita akamkuta jamaa huyo anaswali, sahaba akamuita, hakwenda mpaka alipomaliza kuswali. Thumma ataitu, kisha baada ya kumaliza kuswali akaenda, faqala, Mtume akanena, ma manaka an ta'tiya, kitu gani kilichokuzuia uje? Yani kitu gani kilichokuzuia kuja nilipokuita? Faqultu, nikanena, kuntu usalli, nilikuwa naswali. Faqala, Mtume akasema, alam yaqulillahu, kwani hakusema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasul, enyi mloamini muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume, idha daakum lima yuhyikum. Sah. Thumma qal, kisha akasema. Hapo tumeelewana kitu. Katika darasa zilizopita tulisoma ya kwamba katika swala hufai kufanya nini? Kukata swala, wala hufai kumuitika mtu yoyote isipokuwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akikuita ndani ya swala lazima uende. Thumma qal, kisha akanena, ala uallimuka a'dhama suratin, je, nisikufundishe wewe sura kubwa zaidi fil Qur'ani, katika al-Qur'an, qabla an akhruja min al-masjid, kabla ya kutoka msikitini. Fadhahaba an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha akaenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani inaonyesha ile sahaba alipoambiwa vile akarudi akaendelea na shughuli zake msikitini. Kisha ikapita kitambo, sasa Mtume akataka kutoka kabla hajamfundisha hiyo nini sura kubwa aliyomwahidi kumfundisha. Fadhahaba an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam liyakhruja, akaenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ili atoke. Fadhakartuhu, nikamkumbusha, kaambia Rasulullah, uliniambia utanifundisha sura kubwa zaidi katika Qur'ani. Faqala, akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sura yenyewe ni gani? Ni suratul hamdulillahi rabbil alamin. Hiya sab'ul mathani, hiyo suratul hamdulillah ndo as-sab'ul mathani Aya saba zenye kukaririwa mara kwa mara. Angalia alhamdulillah, angalia hakukusudia kwamba unapoanza kusoma uanze alhamdulillah, kwa sababu ingekuwa maana yake ni ukianza kusoma uanze alhamdulillah zitatimia aya saba, zitakuwa ni ngapi? Sita. Lakini alhamdulillah tumesema hii alhamdulillah ni katika asma, katika majina ya nini? Ya suratul Fatiha. Asema hiya sab'ul mathani, hiyo suratul hamdulillah ndiyo aya saba zenye kukaririwa mara kwa mara. Wal Qur'anul azim alladhi, na ndiyo Qur'ani tukufu ambayo kwamba utituhu ni nimepewa. Angalia hii, mkitaka dalili kwa nini asada sufia, sisi masufi na ulama tasawuf, kwa nini kabla ya kusoma dua lazima tunaanza na nini? Na suratul Fatiha. Kabla hatujaanza dua zetu tunaanza na suratul Fatiha. Kabla hatujaanza ijtimaati zetu, mikusanyiko yetu na mikutano yetu, kwa nini tunaanza na suratul Fatiha? Kwa sababu suratul Fatiha ndio a'dhamu suratin fil Quran, ndio sura kubwa zaidi katika Al-Quran kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idhan, kutaka kupata fadhila hii ndio manake katika mikusanyiko yote sisi tunaanza na suratul Fatiha, kuonyesha kwamba sisi ni watu ambao kwamba tupo na Qur'ani muda wote. Kila kitu chetu tunaanza na nini? Tunafungua na Qur'an na tunafunga na nini? Tunaanza dua na Qur'an na tunafunga, tunaanza na suratul Fatiha na tunafunga na suratul Fatiha. Hiyo ndio desturi yetu. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu, shekhe, hii imethubutu kusema Al-Fatiha. Al-Fatiha maana yake nini? Ni kuambia watu iqra'ul Fatiha, ndio maana yake, someni suratul Fatiha. Al-Fatihata maf'ul taqdiruhu iqra'ul Fatihata, someni suratul Fatiha. Sasa hiyo kuna shida gani? Yaani kuambia watu someni Qur'ani kuna shida? Inahitaji dalili pia? Salala. Yaani kama sasa kwa jamaa, someni suratul Baqara hapa. Dalili yake iko wapi? Salala, si ndazimu. Walaysa yasihhu fil, yule mmoja alisema walaysa yasihhu fil adhani shay'un idha ihtaja ad-dalilu idha ihtaja an-naharu ila dalili. Walaysa yasihhu fil adhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalili. Hakiwezi kuingia kitu katika akili. Yaani hakuna kitu ambacho kwamba kitaingia akilini ikiwa mchana mwenyewe utakuwa unahitaji nini? Dalili. Tuko mchana sasa, dalili yake nini? Salala. Basi itakuwa hakuna kitu kinachoingia akilini. Sasa iqra'ul Fatiha, someni suratul Fatiha. Sasa kuna baadhi ya watu si wahisi, si yani kuna shida gani pale? Yaani si wanafikiria nini maana ya Al-Fatiha, si ni dude gani wenyewe wanavyofikiria. Lakini uchache wa maarifa. Sawa? Haina neno. Hii ndio dalili yake. Wa sayyidina Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kutoka kwa Abu Hurairah hakika Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema Ummul Quran, Ummul Quran, mama Quran, hiya sab'ul mathani, ndio as-sab'ul mathani, aya saba zimekaririwa mara kwa mara, wal Quran al-azim, na ndio al-Quran al-azim. Rawahu al-Bukhari fi sahihihi, pokea hadithi ya Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Waqala al-Hafidh, na amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani fi Fath al-Bari, katika Fath al-Bari mujallad wa 8 sahifa 382. Waqad rawa at-Tabari, na hakika amepokea hadithi ya Imam at-Tabari bi isnadaini jayyidain, kwa sanadi mbili ambazo kama ni nzuri hazina udhaifu. An Umar, kutoka kwa Umar, thumma an Ali, kisha kutoka kwa Ali radhiallahu anhuma, qala, amesema as-sab'u al-mathani, aya saba zimekaririwa kaririwa, maana yake nini? Fatihatul kitabi, ni ufunguzi wa kitabu ambao ni suratul Fatiha. Zada an Umar, na pia amezidisha huyu alimamu Tabari katika riwaya yake aliyopokea kutoka kwa Umar, tuthanna fi kulli rak'atin, si ndio? Tuthanna fi kulli rak'atin, inakaririwa katika kila rakaa. Waqala al-Imam al-Bukhari, na amesema al-Imam al-Bukhari, tawatara al-khabaru, zimepokelewa kwa wingi habari an Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani imepokelewa kwa tawatur. Pokelewa kwa tawatur ni riwaya ambayo kwamba iliyopokelewa na mkusanyiko wa watu wengi, lakini pia ikakubalika kwa makundi yote ya Kiislamu. La salata, hakuna swala illa biqiraati ummi alquran, isipokuwa kusoma ummu alquran. Swala haiswi pasi na suratul Fatiha. Asema hiyo Al-Imam al-Bukhari amepokea wapi? Hasha namba 180, asema fi juz'i al-qira'atu khalfa al-imam, katika juzu yake, yani kitabu hicho amekiandika kinaitwa al-qira'atu khalfa al-imam, fi babi wujubi al-qira'ati, katika mlango wa wajibu wa kusoma, lilimami wal ma'mumi, kwa imamu na maamuma, wa adna ma yujzi'u min al-qira'ati, na kile Kichache zaidi kinachomfalia mtu katika sala kutokana na kisomo. Wa adna ma juzu min alqiraa, na kile kichache kabisa kinachomjuzikia mtu kutokamana na qiraa. Min tabati maktabati iman, katika chapa ya Maktabatul Iman kurasa wa 8, Almadinatul Munawwara, kampuni hiyo iko kule katika mji wa Madina. I'lam, fahamu, anna rabi arkani salati, hakika nguzo ya nne katika nguzo za sala, qira'atul Fatiha, ni kusoma suratul Fatiha, fi kulli rak'atin, katika kila rakaa, lilimami wal ma'mumi, kwa imamu na maamuma, wal munfarid, mwenye kuswali peke yake, lazima kwa hao wote wasome suratul Fatiha. Wala tasqutu, wala haiporomoki, yani hauporomoki wajibu kusoma suratul Fatiha, illa anil ma'mumi alladhi, isipokuwa kwa maamuma ambaye kwamba adraka al-imama, amemkuta imamu raki'an, hali ya kuwa amerukuu. Fa innahu, hakika huyo maamuma, tuhsabu lahu hadhihi rak'atu, anahesabiwa yeye hii rakaa anahesabiwa ameipata, wa illam yaqra fiha al-fatihata, hata kama hakusoma ndani yake suratul Fatiha, bil ijma, hiyo ni kwa makubaliano na wanazuoni wote. Maamuma akichelewa akaja akamkuta imamu katika rukuu na akampata akatulizana naye katika rukuu, anahesabika ile rakaa amefanya ameipata kwa ijma ya wanazuoni wote. Naqalahu al-Imam Ibn al-Mundhir, ameinukulu hiyo ijma al-Imam Ibn al-Mundhir fi kitabi al-Awsat, katika kitabu chake al-Awsat. Faqala, akasema ajma al-khalqu, wamekongamana viumbe wote, anna yani Waislamu na ulama, nakusudia ulama, anna kulla man adraka al-imama, ya kwamba kila mwenye kumpata imamu rakian, hali ya kuwa amerukuu, faraka maahu, akarukuu naye, adraka tilka rak'ata, atakuwa ameipata ile rakaa, wa qira'ataha, na atakuwa amekipata kisomo chake. Sah, haya amenukula al-Imam Ibn Mundhir katika kitabu chake Al-Awsat mujallad ya 3 sahifa 115. Waqad kana fi al-mas'alati khilafun, na hakika kulikuwa kuna ikhtilaf katika masala hayo, yani katika masala ya uwajibu wa kusoma suratul Fatiha qabla dhalika, kabla hilo, yani kabla hiyo ijma, si ndio? Thumma istaqarra al-ijma'u fi, kisha ikatulizana ijma ndani yake, yani kabla ya ijma ya ulama katika masala hayo kulikuwa kuna ikhtilaf, lakini baada ya ijma tena hakuna nini ikhtilaf, unahesabika atakayevunja ijma huyo anakuwa anapata dhambi. Ama dalili wujubi qiraatiha, ama dalili ya uwajibu wa kusoma suratul Fatiha ala al-imami, juu ya nani? Walmunfarid, mwenye kusali pweke. Fa qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la salata, hapana swala, liman lam yaqra bi fatihati alkitabi, kwa mtu ambaye kwamba hakusoma suratul Fatiha. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi ya Imam al-Bukhari wa Muslim al-Imam al-Muslim. Watajidu lilhafidh fi al-Fath, na utapata kwa huyu al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari mujallad wa pili sahifa 241, bahthan mumti'an, utapata nini? Bahthi yenye kustarehesha. Bahthan mumti'an, kuna tafiti yenye kustarehesha nzuri, fi anna qawlahu, juu ya kwamba kauli yake Mtume, la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitabi, hana swala mtu ambaye kwamba hakusoma suratul Fatiha, annahu nafyu lilijzai, huko ni kukanusha kufanya nini? Kuswihi, la lilkamali, sio ukamilifu. Yani hapo kuna maneno yanauzuni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema la salata, hapana swala, liman lam yaqra bi fatihati alkitabi, hana swala mtu ambaye kwamba hakusoma suratul Fatiha. Sasa ulama wanajadili, je, nafi hii Mtume amesema hana swala, je, nafi hii ni nafyul kamal au nafyul ijza? Yani hana swala kwamba swala yake haitoswihi, au hana swala kwa maana swala yake haitokuwa kamilifu. Sasa wengine wanasema ni nafyul kamal, Hanafia, ndio maana kwao sio lazima kusoma suratul Fatiha, lakini hujja zao si hazina nguvu sana kuliko hizi. Wao wanasema ni nafyul kamal, lakini ijza inasihi. Ulama wetu ahlus sunnah afwan, ulama wetu wa Shafi'ia, sababu wote ni ahlus sunnah wal jamaa. Ulama wetu wa Shafi'ia wao wanasema ni hao kina Ibn Hajar Asqalani nafyul ijza, kwamba haisihi kabisa. Hapo tumeelewana. Wa huwa mutawatir, na hadithi hiyo ni mutawatir kama qala al-Imam al-Bukhari, na kama alivyosema al-Imam al-Bukhari. Wa fi lafdhi, na katika lafdhi nyingine, tamko lingine la hadithi hiyo, akhrajahu al-Ismaili, iliyopokelewa na al-Ismaili min tariqi al-Abbas ibn Walid an-Narsi, kwa njia ya huyu al-Abbas ibn Walid an-Narsi, ahadu shuyukh al-Bukhari, mmoja katika mashaikh wa Imam Bukhari.
An Sufyan, kutoka kwa Sufyan, bihadha alisnad, kwa sanadihi, bilafdhi, kwa lafdhi imekuja la tujzi'u salatu, haisihi sala, la yuqra'u fiha bifatihati alkitab, ambapo kwamba haisomi ndani yake nini? Suratul Fatiha. La tujzi'u salatun, haifai nini? Sala, la yuqra'u fiha, ambapo kwamba haisomi ndani yake bifatihati alkitabi, suratul al-Fatiha. Tumefahamiana? Hasha nambari 183 inasema afadahu al-Hafidh fi al-Fath, hilo amelifidisha al-Imam al-Hafidh katika nani? Katika kitabu chake Fathul Bari mujallad wa pili sahifa 241, si ndio? Yani hiyo faida ipo katika Fathul Bari. Wa dhakara, na akataja anna lahu mutabi'an, kwamba ina mutabi hadithi hiyo inda Daraqutni, kwa al-Imam Daraqutni, walahu shahidun, na ino shahid inda Ibn Khuzaimah, kwa al-Imam Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban, na al-Imam Ibn Hibban fi sahihaihima, katika sahihi zao. Sasa tulisema kuna baadhi ya musalahati ilmia lazima tuibainishe, kwa sababu tulisema hii kitabu ni kitabu fiqh hadithi, ni kitabu cha fiqh ambacho kwamba kimeandikwa katika njia ya wanazuoni wa hadithi, kwa sababu Maulana Imam Hassan bin Ali Saqaf kizungumza muhadithuna wa zama hizi, basi hana mfano wake. Kwa hivyo ndio maana yake kwa vitabu vyake vingi utakuta hizi mustalahati hadithi. Sasa lazima tuzibainishe, rubama wengine wanakuwa hawajui, hawasikii. Naomba hiyo kitabu hiyo hapo, hiyo kitabu ya redi hiyo hiyo iliyoshika. Anasema katika kuarifisha nini maana ya mutabi, nini maana ya ashahid. Nafikiri tuchai kuzungumza mara nyingi, lakini watasikia ibarati za ulama. Nini maana ya mutaba? Nini maana ni mutaba? Mutabi nini? Ukisema walil hadithi mutabi'u, asema huwa alhadithu alladhi, ni hadithi ambayo kwamba huwa afwan, almutabi'u mutabi huwa alladhi, ni yule ambaye kwamba yarwi hadithan, anapokea nini? Hadithi, qad taba fihi ghairahu, amemfuata ndani yake mwingineo, fi riwayati, katika riwaya, an sheikhihi, kutoka kwa nani? Kwa shekhe wake, au sheikhi sheikhihi, au kutoka kwa shekhe wa shekhe wake, faman fawqahu, na walioko juu yake, ila muntaha sanadi, katika mpaka mwisho wa sanad. Sawaun, sawasawa, sharakahu fi lafdhi, ashirikiane naye katika tamko lake, au fil maana, au katika maana yake tu. Yani ukisema hadha alhadith mutabi'un li hadha alhadith, maana yake nini? Yani mathalan, habibi, انظر ilayya, hadithi hii ni amepokea rawi huyu, lakini haina daraja ya siha, yani haijakamilisha vigezo vya nini, vya usahihi, zikawa ni dhaifu.
Naam.
Sasa tunataka kuitia nini? Kuitia nguvu. Sasa tutafuta hii hadithi na mutabi. Mutabi maana yake nini? Maana yake kuna mtu mwingine je, ambaye kwamba asiyekuwa huyu rawi, ambaye kwamba amepokea kwa shekhe huyu. Hapo tumeelewana au bado?
Naam.
Naam.
Ndio.
Si mimi ni shekhe mathala nafundisha hadithi. Hapa si kuna watu wengi ambao kwamba wanahudhuria majalis.
Naam.
Sasa awe mmoja katika wanaohudhuria majalis ni hafifu dhabti, uhifadhi wake kidogo ni hafifu. Je, yule hadithi yake itakuwa ni sahihi? Naam.
Hapana.
Hafifu dhabti ambaye ameshuka kabisa katika daraja ya husni, dhaif. Sasa yuko huko ameenda kuhadithia hadithi. Baada ya muda sasa wanazuoni wa hadithi kuangalia, wanamfuatilia huyo alikuwa hafifu dhabti jiddan, lakini hadithi mbona ni yani maana yake ni sahihi. Sasa je, tunaanza kufuatilia, hakuna mtu mwingine asiyekuwa huyu alioipokea hii hadithi kutoka nani? Kwa huyu shekhe. Sasa tunafuatilia, tunakuja tumpata Sheikh Mansuri hapa ambaye kama ni tamu dhabti, na hii hadithi ameipokea kutoka kwangu. Kwa hivyo tunasema mutabi'u lahu, huyu amemfuata huyu katika kuipokea ile hadithi. Kwa hiyo hii huyu kuwa amepokea hadithi ambayo kwamba amepokea huyu dhaifu, inahesabika hii ni taqwiyatan lahu, huyu anakuwa anaitilia nguvu ile nini, ile hadithi. Haiangaliwi je lafdhi, tamko la hadithi alolihadithia huyu ndio lile lile alolihadithia huyu, ama kuna nini, kuna utofauti. Ushaona, ima wameshirikiana katika lafdhi alhadithi au katika maana ya nini ya hadithi. Inaweza kama tamko imetofautiana, tuko vizuri sana lakini maana yake imefanya nini,
Inaendana.
imeandana. Ushaona? Kwa hivyo hiyo tayari inaitwa nini? Ni mutabaa. Hiyo ndio inaitwa mutabi. Kwa hiyo sasa mutabi'u lahu. Ushaona? Sasa inawezekana hadithi hii ni wewe umeipokea kwangu, hii inaitwa mutabi'un, yani inaitwa nini? Mutabaatun tama, mutabaatun tama, ikiwa wewe umeipokea kwangu na wewe umeipokea kwangu. Lakini wewe inawezekana hadithi hii ukiipokea kwangu, labda umeipokea kwa nani?
Kwa shekhe wangu. Inawezekana hujaipokea kwangu, lakini umeipokea. Hii inaitwa mutabaatun naqisatun au qasira, lakini hiyo yote inaitwa nini? Mutabaa. Na wewe rawi uliopokea hadithi alioipokea yule inaitwa mutabi'un. Sana. Kwa hivyo sasa nafikiri haya maana haturudia tena. Tukisema wadhakara anna lahu mutabi'an inda Daraqutni, kwa hivyo mshaelewa maana mutabi'. Naam, haturudia tena. Tunakuja kwenye ashahid, wala hu shahidun inda Ibn Khuzaimah, na ina shahid. Nini maana ya shahid? Shahid ni mwenye kushuhudia, shahidi ambaye kwamba anashuhudia kitu. Nini maana yake katika ilmu alhadith? Asema huwa alhadithu alladhi, ni hadithi ambayo kwamba yarwihi rawi, anaipokea rawi, yuwafiqu haditha ghairihi bilmaana au billafdh, ambayo kwamba yule rawi ile hadithi yake inawafikiana na hadithi ya rawi mwingine katika lafdhi yake ama katika maana. Tuko sana, au bilmaana au billafdh wal maana, kwa maana tu wanawafikiana au wamewafikiana katika lafdhi na katika maana, lakin min tariqi sahabiyin akhara, lakini kupitia njia ya sahaba mwingine. Hapo tumeelewana au bado? Yani huyu amepokea hadithi lakini khafifu dhabti, amepokea labda yeye njia yako hii inaenda mpaka kwa Abu Huraira, si ndio? Lakini khafifu dhabti. Sasa tunakuja kufanya amalia ili tuitie nguvu, tarqiya taban, hakika tarqiya, yani kama kuitia kiraka ipate nguvu, ya Allah. Sasa tunatafuta, je, hakuna rawi mwingine mpokezi mwingine katika tabiina ambapo kwamba alipokea hadithi kutoka katika sahaba nyingine? Yani je, huyu hadithi alisikia fulani peke yake? Tunafuatilia tunakuta kuna nani hapa? Kuna Sheikh Suleimani amepokea kutoka kwa nani? Kutoka kwa Anas. Hadithi ambayo kwamba lafzi yake ni kama hii na maana yake ni kama hii, au maana yake ni hiyo hiyo. Kwa hiyo hii inaitwa nini? Ni shahid. La, shahid. Ni shahid. Hii ni shahid lahu. Yani hii inashuhudia hadithi kwamba ina nini? Ina nguvu. Tumeelewana hizi mustalahati? Wala taktubuna hadhihi almustalahat takuwa ni ahsan. Na ikhwa pia ambao kwamba yutabiuna durus, kitabatu hadhihi almustalahat satanfa'uhum, kwa sababu tutapita yani kuziandika hizi mustalahat ambazo kama tumezisoma hapa itakuwa ni afdal. Au ukaangalia kitabu chochote cha mustalah, ukaangalia hizi taarifu ukahifadhi, itakuwa ni ahsan, kwa sababu utazipitia mara mara kwa mara. Kwa vizuri sana. Wadalilu ala wujubi qiraatiha fi kulli rak'atin, na dalili ya kupasa kusoma suratul Fatiha katika kila rakaa. Qauluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lilmusii salatahu, kwa yule ambaye kwamba aliyokosea swala yake, baada ma allamahu ma yaqul, baada ya kumfundisha yale ambayo kwamba yatakana yaseme, wa ma yafalu, na yale yatakana afanye, fi kulli rak'atin, katika kila rakaa. Alimwambiaje? Thumma fa'al dhalika, kisha fanya hilo, fi salatika kulliha, katika swala yako, katika swala yake yote. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, pokea na Imam Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, fi Sahih ibn Hibban, katika Sahih ibn Hibban wa ghairihi, na mwingine asiyokuwa Ibn Hibban, bilafdhi, ilikuja kwa tamko thumma sna dhalika, kisha fanya hilo, fi kulli rak'atin, katika kila rakaa. Wa dalilu wujubi qira'atiha ala al-ma'mumi, na dalili ya wajib ya kupasa kusoma suratul Fatiha kwa maamuma, fi sirriya, katika sala ya siri, wal jahriya, na katika sala ya nini inayodhihirisha. Umumu hadithi sahihaini, ni kuenea kwa hadithi ya iliyopokelewa katika Bukhari na Muslim inayosema la salata, hapana swala, liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, kwa yule asiyesoma suratul Fatiha. Hadithi ni am, sio muqayyad, sio swala, haijafungizwa na swala sirria ama jahria, ni am. Kwa hivyo inaenezwa katika swala ya jahria ama katika swala ya sirria, zote zinaingia. Wa hadithu Sayyidina Ubada ibn Samit, na hadithi ya Ubada ibn Samit qala, amesema salla bina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam salata subhi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atusalisha salatu subhi, fathaqulat alayhi alqira'atu, ikawa uzito kwake kusoma, yaonyesha kama alikuwa anaumwa au nini, hakudhihirisha kisomo, si ndio? Aliswalisha salatu alfajr, fathaqulat alayhi ay shaqqat alayhi at-talaffudh waljahru bilqiraa, kama wanavyosema shurah, kawa ni uzito kudhihirisha nini kisomo, inawezekana alikuwa na shida, anaumwa au mfano wake. Falamma nsarafa, alipotoka katika sala, qala, alisema inni la arakum taqrauna waraa imamikum, hakika yangu mimi naona mnasoma nyuma ya imamu wenu. Kama tulivyosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaona kwa mbele kama anavyoona nyuma. Qulna, tukasema naam, ndio.
Qal, akasema fala tafalu, msifanye, msisome nyuma ya imamu illa bi ummi alkitabi, isipokuwa nini? Ummul kitabi, suratul Fatiha. Yani ukiwa unasali nyuma ya imamu usisome isipokuwa nini? Katika salati ya jahriya taban. Fa innahu, hakika hiyo ummul Quran, la salata, hapana sala liman lam yaqra biha, kwa mtu ambaye kwamba hakufanya nini? Kuisoma. Rawahu al-Imam Ahmad, imepokelewa na al-Imam Ahmad wal Bukhari na al-Imam al-Bukhari fi al-qira'ati khalfa al-imam, katika mlango wa kisomo nyuma ya imam. Wa Tahawi, na imepokelewa na al-Imam al-Tahawi fi sharh maani al-athar, katika kitabu chake Sharh Maani al-Athar, wa Abu Daud al-Imam Abu Daud, wa Tirmidhi na al-Imam Tirmidhi, wa Ibn Khuzaimah na al-Imam Ibn Khuzaimah fi sahihi, katika sahihi yake, Ibn Hibban al-Imam Ibn Hibban fi sahihihi, katika sahihi yake aidan vile vile. والبغوي الإمام البغوي في شرح السنة كتاب شرح السنة، والدارقطني الإمام الدارقطني، والحاكم الإمام الحاكم في المستدرك كتاب المستدرك، والبيهقي الإمام البيهقي في سنن katika sunan yake، وفي معرفة السنن والآثار katika kitabu معرفة السنن والآثار بتوسع في الروايات، kwa ukunjufu mkubwa katika zile nini riwaya. Yani katika kitabu hiki riwaya hiyo imepokelewa kwa ukunjufu katika riwaya zake, ameleta riwaya mbalimbali, walbayani na ubainisha. Wa huwa hadithun sahihun, na hadithi hiyo ni sahihi thabitun, ambayo kwamba iliyothubutu. Qala al-Khattabi, amesema al-Imam al-Khattabi kama fi sharh al-Muhadhab, kama alivyosema, kama ilivyo katika sharh al-Muhadhab lilimam an-Nawawi cha al-Imam an-Nawawi, isnaduhu jayyidun, sanadi yake ni nzuri, haina matatizo. La mat'ana fi, hakuna sehemu ya kutia dosari ndani yake. La mat'ana fi, hakuna sehemu ya kutia dosari, yani hakuna sehemu fulani ambayo kwamba utaitia dosari katika sanadi hii. Qultu, nimesema, waqad sahahahu aidan, na hakika ameisahihisha vile vile hadithi hii al-Hafidh al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani fi mawadhi'a, katika sehemu nyingi katika kitabu chake, minha, katika hizo sehemu, fil Fath, katika kitabu chake Fathul Bari mujallad wa pili sahifa 242, idh wasafahu, pindi alipoisifu hadithi hii bithubuti, kwa kufanya kwa kuthibiti kwamba hadithi hii amesema imethubutu. Qultu, nimesema, qultu, nimesema wa min ajibi tanaqudati, na katika maajabu ya migongano migongano, tanaqud asrina, ya bingo kujigonga katika zama zetu hizi, Mwamba Albani, annahu, ni kwamba sahaha hadha alhadith, amesahihisha hii hadithi fi sifati salati, kitabu chake sifati salat sah sahifa ya 99, wa tanaqadha, kisha akajigonga, fadhaafahu, yani tanaqud, anajigonga mwenyewe, anaisahihisha kisha sehemu nyingine fadhaafahu, yani akajitengua mwenyewe kwa mwenyewe, akaidhoofisha fi ta'liqihi ala sahihi Ibn Khuzaima, katika ta'liqati zake alizoziweka katika kitabu Sahih Ibn Khuzaima, wa fi dhaif Abi Daud, katika kitabu chake Dhaif Abu Daud sahifa ya 81. Fata'amal, pelelezeni. Hata tunasema tuafahamike kwamba huyu alikuwa ni muhadithi ama alikuwa ni kiumbe sampuli gani. Waqala al-Imam at-Tirmidhi, na amesema al-Imam at-Tirmidhi aqibahu, baada hiyo riwaya iliyosema fala tafalu illa bi ummi al-kitab, asema fil babi, na katika mlango huu, yani kusoma suratul Fatiha ama kusoma nyuma imamu, an Abi Huraira, impokelewa pia kutoka kwa Abu Huraira, wa Aisha, na kutoka kwa Aisha, wa Anas, na kutoka kwa Anas, wa Abi Qatada, Abdullah ibn Amr. Thumma qala, kisha akasema wal amalu, na kufanyia kazi, ala hadha alhadithi, ni juu ya hadithi hii, fil qiraati, katika kusoma, khalfa al-imami, nyuma ya imamu, inda akthari ahli alilmi, kwa wingi kabisa katika watu kwa wingi zaidi katika watu, inda akthari ahli alilmi, mbele ya wingi zaidi katika watu wa ilmu, min ashabi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika masahaba mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watabiina na tabi'in, wa huwa qawlu Malik bin Anas, na hii ndio kauli ya Malik bin Anas, wa Ibn al-Mubarak na al-Imam Ibn Mubarak, wa Shafi'i na al-Imam Shafi'i, wa Ahmad al-Imam Ahmad, wa Ishaq na al-Imam Ishaq bin Rahawayhi. Yani ulama wote wafanyia kazi hadithi ya kuwajib wa kusoma suratul Fatiha nyuma ya imam. Wote hao yarauna alqira'ata, wanaona wajibu wa kusoma khalfa al-imam, nyuma ya imam. Hapo tumeelewana hiyo maneno. Hasha nambari 186. Angalia hapo chini kuna tahqiqat ilmiya daqiqa, takikana kuwa kutanabah. Qala al-Hafidh az-Zailai, amesema al-Imam az-Zailai, huyu ni katika Hanafia, fi Nasb ar-Raya, katika kitabu chake Nasb ar-Raya mujallad wa pili sahifa ya 12, katika vitabu vizuri pia vya hadithi, kitabu cha Nasb ar-Raya cha al-Imam az-Zailai, sema hadha al-hadith, hadithi hii Dalun ni yenye kujulisha, ni hadithi ambayo kama inasema fala tafalu illa bi ummi alkitab, si ndio? Sah.
Naam.
Asema hadha alhadithu, hadithi dalun imejulisha, ni yenye kujulisha ala sababi alladhi, juu ya sababu ambayo kwamba warada alaihi, imekuja juu ya sababu hiyo, yani kwa ajili ya sababu hiyo hadithi inayosema man kana lahu imamun, mwenye kuwa ana imamu, fa qira'atu al-imami lahu qira'atun, basi kisomo cha imamu ndio kisomo chake. Nini maana ya hadithi? Taban hadithi ni dhaif kama tutakavyoona mbele huko, taeleza imamu au juhiza dhaifu ya hadithi. Hadithi nini? Ni dhaif, lakini al-Imamu Zaila anasema hadithi ambayo kwamba Mtume anawakataza masahaba kusoma sura nyingine baada ya suratul Fatiha nyuma imamu, au kudhihirisha kisomo nyuma imamu, si ndio? Asema hii hadithi inabainisha ni kwa nini hadithi hii ya man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qiraa. Asema wa huwa rafu sauti bil qiraa, nayo ni kuinua sauti kwa kisomo. Wa huwa rafu sauti bil qiraa, nayo ni kuinua sauti kwa kisomo, khalfa al imami, nyuma ya imam. Wa huwa rafu sauti bil qiraa, nayo ni kuinua sauti kwa kisomo, khalfa al imami, nyuma ya imamu. Yani ndio sababu ya kuja hadithi hiyo, sah? Yani man kana lahu imamun fa qira'atu al-imami lahu qiraa, anakusudia ni ile kisomo baada ya nini ya suratul Fatiha, ndio kisomo chake, ni kinamfalee. Kwa hiyo hafai tena kusoma
Suratul Fatiha.
baada ya suratul Fatiha kisomo kingine. Suratul Fatiha ni wajib. Naam.
Sawa.
Wa huwa rafu sauti bil qira'ati khalfa al-imam wa qira'atu surati, na kusoma sura baada al-Fatiha, baada ya suratul ya Fatiha.
Fatiha.
Yani hiyo ndio sababu ya hadithi hiyo, man kana lahu imamun fa qira'atu al-imami lahu qira'a.
Suratul Fatiha.
Manake ukiwa na imam, ile qiraa anayosoma imam baada ya suratul Fatiha ndio qiraa yako wewe, ni wajibu usikilize tu na usisome sura nyingine baada ya suratul Fatiha. Hivyo anasema Imam Zailai. Qala al-Imam al-Aini, anasema al-Imam al-Aini, al-Imam Badruddin al-Aini, sah, ambaye kwamba huyu pia ni katika Hanafia. Fi Umdatul Qari amesema katika kitabu chake Umdatul Qari, baadhi ashabina, baadhi ya wafuasi wetu katika ulama wa Hanafia, yastahsinuna dhalika, wanapendekeza hilo, yani kusoma suratul Fatiha nyuma ya nani? Ya imamu. Na hiyo ndio kauli ya baadhi ya Hanafia, ala sabili lihtiyati, katika njia ya kujitoa katika nini? Katika shaka, fi jamii salat, wanapendekeza hilo katika sala zote. Wa baadhum, na baadhi yao, fi sirriyati faqat, katika swala ya siri peke yake. Wa alaihi, na juu ya hilo, yani na wako juu ya hilo la kupendekeza kusoma suratul Fatiha katika swala ya siri, fuqaha al-Hijaz wa Sham, ma ulama ya fiqh wa Hijaz na Sham. Yani kwa Hanafia wao si wajib kusoma nini? Suratul Fatiha katika swala, sio wajib. Qiraa yote, yani sura yote utakayosoma au aya zote utakazosoma kwao tasihu sala, isipokuwa anasema fuqahai wao wingi wao wanapendekeza kusoma nyuma ya imam suratul Fatiha, si ndio? Kwa ajili ya kujitoa katika shaka, kwa sababu sikuna ikhtilafu. Sisi tunasema ni wajibu, wao wanasema ni sunna tu. Sasa ili kutoka katika shaka hii ikhtilafu, ushaona, asema wao wanapendekeza kusoma suratul Fatiha katika swala zote, yani katika swala zinazodhihirishwa na katika swala za siri. Baadhi yao wanasema la, utasoma katika swala za siri tu, yani maamuma anayeswali nyuma ya imamu. Katika swala za jaharia wanasema la, sio mustahabu. Fuqaha wa Hanafia. Aqul, nasema ama hadithi inayosema Maulana al-Imam Hasan bin Ali Saqaf, hadithi inayosema man kana lahu imamun fa qira'atu al-imami lahu qira'a, hadithi inayosema mwenye kuwa na imamu, yani mwenye kuswali nyuma ya imamu, basi kisomo cha imamu ndio kisomo chake. Asema fa hadithun dhaifun, hadithi hiyo nini? Dhaif, la yathbutu, haifanyi nini? Haijathubutu. Qala al-Hafidh Ibn Hajar, haijathibiti hadithi hiyo. Sema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani fi al-Fath, kitabu chake, katika kitabu chake Fathul Bari mjallad wa pili sahifa 242 amesema kuhusu hadithi hiyo, lakinahu hadithun dhaifun, lakini hadithi hiyo ni dhaif inda al-huffadhi, kwa hufadhu al-hadith. Waqad istaw'aba turuqahu, na hakika ameziendea zote njia zake. Wa'allalahu, na akazitia nini illa, akazitia dosari, akazikosoa. Ad-Daraqutni, al-Imam Ad-Daraqutni wa ghayruhu, na wengineo. Yani hadithi hiyo ni dhaif kwa ulama al-hadithi, Na Al-Imam Ad-Daraqutni amezinyoshea njia za hadithi zote, amezinyoshea mkono akazitia nini? Akazitia illa. Kwa hivyo hakuna ya kutegemea. Qultu, nimesema wa mimman dha'afahu, na katika wale walioidhoofisha, waraddahu, na wakairudisha, wakairadi, yani wakaikataa, Al-Imam Al-Bukhari na Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amrahamu, fi juz' al-qiraa, katika kitabu chake juz' al-qiraa saifa ya 9, idh qal, pindi aliposema hadha khabarun, hii ni khabar, lam yathbut, hayathubutu inda ahli alilmi, kwa watu wa ilmu, min ahli alhijaz, katika watu wa Hijaz, wa ahli aliraq, na watu wa ahli aliraq, na watu wa Iraq, wa ghairi, na wengineo, liirsalihi, kwa sababu ya illa ya kuwa ni mursal, wa inqita'ihi, na kukatika kwake. Yani liirsali, hadithi ni mursal. Hadithi mursal tumeeleza ni hadithi ambayo kwamba ameondosha nani? Sahaba katika ruwati, wa mursalu minhu sahabiyu saqat, wa inqita'i, na kukatika kwake. Hadithi munqati ni hadithi ambayo kwamba katika moja ya tabakati za ile sanadi yake kuna rawi ambayo kwamba amefanya nini? Ameporomoshwa, ameondoshwa, yani hayupo. Sasa hatufahamu huyo aliondoshwa yupo katika hali gani, si ndio?
Hilo munqati.
Wa kullu ma lam yattasil bihali isnaduhu munqati al awsali. Min dalail adami thubuti hadha alhadithi, na katika dalili za kuto kuthubutu hadithi hii, wa butlanihi, na kubatilika kwake, na kuonyesha kwamba hadithi ni batil, ziyadatan ala ma taqaddam, ziada yale yaliyotangulia, anna almuhtaja bihi, ni kwamba wanaoitolea hujja hadithi hii, la yusqitu ani alma'mumi qira'at adhkari salati, haumporomoshei maamuma, haumuondoshei uwajibu maamuma ukusoma adhkar za sala almasnuna, ambazo kwamba zilizo suniwa, katasbihi, kama tasbih, uthana na sifa za Mungu, wa ghairi dhalika, na mengineyo isiyokuwa haya. Wama dhalika, lakini pamoja na hilo, yusqitu alfatihata, aiporomosha kwa maamuma suratul Fatiha, wa hiya wajiba, nayo ni asema katika dalili zinaonyesha hadithi ni batil kwamba wanaoitumia hadithi hawasemi kwamba sio sunna maamuma au sio lazima maamuma kusoma adhkaru sala ambazo kwamba zilizosuniwa na sheria, lakini wanaambia sio lazima kusoma suratul Fatiha. Sasa vipi mwambia kwamba lazima asome adhkar ama ni sunna mustahaba asome adhkar, alafu mwambia huna haja ya kusoma suratul Fatiha ambayo kama ni wajib? Hii ni dalili kwamba yani istidlali zao yani ghairu mustaqima, taban ghairu mustaqima. Qultu, imesema walau sahha hadha alhadithu, walau sahha hadha alhadithu, na lau itasihi hadithi, yani hata lau itasihi hadithi, wadhalika ghairu mumkin, na hilo haliwezekani kabisa. Lam yakun fihi dalalatun, hakutokuwa na majulisho ndani yake, ala anna qira'ata al-imami, juu ya kwamba kisomo cha imamu lilfatiha, cha kusoma suratul Fatiha, tujzi'u al-maamuma, ndio kinacho mtosha maamuma, li'annahu amun, kwa sababu hadithi hiyo nini? Ni am, si ndio? Imekuja man kana lahu imamun fa salatu fa qira'atu al-imami qira'atuhu. Sasa qira'atu al-imam imekuja ni am, haikuja qiraa iliyokusudiwa ni suratul Fatiha ama ni sura nyingine, hadithi am. Kwa hivyo inaweza ikawa iliyokusudiwa ni ile nini, qiraa baada ya suratul Fatiha. Ushaona hadithi imekuwa ni am ghairu muqayyad. Lakini hadithi nyingine walianna lafdha, kwa sababu tamko linalosema qira'atul imam ismu jinsi, ni jina la nini? La jinsi, yaum katika kila jinsi ya qiraa, qiraa al-Fatiha wa qira'atu sura. Ismu jinsi ni jina la jinsi, mudhafun, ambao kwamba lilofanywa idhafa, yaumu kulla ma yaqra'uhu al-imamu, linaenea kila ambacho kama alichokisoma imam. Ismu jinsi, shaona ikifanyia idhafa inakuwa inafidisha nini? Umum, kama tulivyosoma katika usul al-fiqh. Kadhalika qauluhu ta'ala, vile vile kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, ambao kwamba pia wanaitumia hii aya wala wanaosema haifai maamuma kusoma suratul Fatiha nyuma ya imamu akiwa anadhihirisha. Asema wa idha quria alquranu, pindi ikisoma Qur'anu, fastami'u lahu, isikilizeni, wansitu, na nyamazeni. Wasema somona, Mwenyezi Mungu asema nyamazeni. Kwa sababu vipi utasoma suratul Fatiha nyuma ya imamu? Asema aya hii pia ni am. Wakadha hadithu, vile vile hadithi inayosema idha qaraa, pindi akisoma imamu, fa ansitu, nyamazeni, lau thabata, lau itafanya nini?
Itathubutu. Fahadhihi umumatun, hizo aya ama hizo dalili zote nini? Niam, ni zenye kuenea fil Fatihati, zinaienea suratul Fatiha wa ghairiha, na sura nyingine. Sasa wewe ni kipi kilichokujulisha ya kwamba kilichokusudiwa hapo ni suratul Fatiha sio sura nyingine? Mimi nikisema kwamba ni sura nyingine sio suratul Fatiha, utaniradi vipi? Huna, si ndio? Wa hadithu Ubadata, na hadithi ya Ubada khasun bil Fatihati, ushaona imehusishwa na nini? Na suratul Fatiha. Ile hadithi ya Ubada bin Samit ambayo kwamba inasema
Sema salla bina Rasulullah sallallahu
fala tafalu illa bi ummi alkitab. Hadithi ya Ubada bin Samit inasema msisome isipokuwa nini? Suratul Fatiha. Imekhas, imefungiza nini? Suratul Fatiha. Ushaona? Wa hadithu Ubada khasu bil Fatiha fayukhassisu tilka al-umumati, basi hadithi ya Ubada bin Samit inahusisha zile nini? Zile umumat, inafungiza. Yani hadithi hii ya Ubada bin Samit ambayo kwamba imesema msisome kitu chochote nyuma ya imamu isipokuwa nini? Suratul Fatiha. Imefungiza nini? Suratul Fatiha. Kumbe kitu ambacho kwamba yatakiana usisome nyuma ya imamu ni sura nyingine isiyokuwa nini? Suratul Fatiha. Sasa riwaya zingine zile kule zimekuja ni am, qira'atul imami lahu qiraa fa idha quri'a al-Qur'anu wa hakadha idha qara al-imam fa ansitu. Kwa hivyo hadithi hii tunaitumia kuzifungiza zile kwamba qiraa kilichokatazwa kusoma nyuma ya imamu sio suratul Fatiha, ni sura nyingine isiyokuwa suratul. Tumeelewa hiyo istidlali ama hatujaelewa? Naam. Hadha huwa almuqarraru fi ilmi al-usul, hii ndio iliyoelezwa katika ilmu al-usul, ndio kanuni zilizo katika ilmu usul fiqh, wallahu almuwaffiq. Yani katika usul fiqh ikija nasi hii ni am, na ikija nasi hii ni khas, basi hii nasi ambayo kama ni khas inaifungiza ile nasi ambayo kama ni am. Hapa tumeelewana? Yani kama ile riwaya ambayo kwamba inasema ma asfala al-ka'bayn min al-izari fa fi an-nar. Hadith kitu kitakachoshuka chini ya kongo mbili kutokamana na kikoi basi tatio motoni mwenye kufanya hivyo. Imeenea hiyo umefanya kwa kibri au umefanya idhtirar, umelazimika. Hii ni am. Lakini inakuja hadithi nyingine khas inafungiza, nasema man jarra thawbahu khuyalaan la yanzuru Allahu yawma alqiyamati ila man jarra thawbahu khuyalaan, katika Bukhari. Mwenyezi Mungu hatomtizama jicho la rehma mtu ambaye kwamba ataburuza kikoi chake. Kwa nini? Kwa kiburi. Hii ni nini? Hii ni khas. Kwa vile riwaya ambayo kwamba ni am itafungizwa kwa ipi? Kwa khas, ya kwamba kuburuza kuliko kusudiwa kule ni kuburuza kwa nini? Kwa kiburi. Asiyofanya kwa kiburi haingii. Na hiyo pia imekuja katika Sahih Sayyidina Abubakar aliposikia maneno haya kwamba ma asfal kabain min izar fa fi nar, kaenda haraka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, yeye alikuwa mwembamba sana, kikoi changu mimi nikifunga hakiwezi kuketi sawa sawa, lazima kinaburuta chini. Vipi na mimi naingia? Akamwambia anta lasta mimman yafalu khuyala, wewe sio katika wale wanaofanya hayo. Kwa nini? Kwa kiburi. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba atakayekuwa pia hafanyi kwa kiburi anaunganishwa nani? Sayyidina Abubakar. Lakini pia inaonyesha atakayekata nguo yake kwa kibri, kwa kujionyesha kwamba yeye ndio bora kuliko wengine na nini, jeuri, akakata nguo yake pia na hilo litafanya nini? Litakatazwa. Yaani kilichokatazwa hapo si kuburuta nguo, kilichokatazwa ni kufanya nini? Kufanya kiburi. Hasa inavyoonyesha katika dalili au alama zilizokuwa zikiwapambanua watu wenye kiburi wakati huo ilikuwa ni kufanya nini? Kuburuta nguo. Kwa hapo ila ni nini? Ila ni kuburuta nguo, ila ni kibri. Ila ni kibri, si ndio? Wal hukmu yaduru ma'al illati wujudan wa adama. Lao hicho kiburi kitapatikana kwa staili nyingine isiyokuwa kuburuta nguo, kutakatazwa hakutokatazwa? Kutakatazwa. Kwa hivyo lao staili hiyo itabadilika kama sasa hivi mutakabiruna wengi wanavaa maguo buruta au vishote. Naam? Faa viguo vidiku. Kwa hivyo nao wanaingia katika hadithi haram. Hapa tumeelewana vizuri sana. Yaani hii ndio faida ya kusoma usul fiqh. Hii ndio faida ya kusoma nini? Yaani kusoma usul fiqh, usul fiqh ni science yani. Ni science ya fiqh. Sawa? Yaani inakuja inadadavua, yani inapambanua yani. Ushaona? Ndio faida ya kusoma usul fiqh. Yaani ile nasu inakuwa unaifahamu mara alfu ya anaoifahamu mtu wa kawaida. Kwa sababu mtu wa kawaida akisikia tu Asfa kabina izar fi nar haram shirki fi nar. Oh, lakini mtu usuli kija, tulia kwanza. Hivi je, hadithi hii ni am ama ni khas? Hii ni am. Hakuna hadithi ambayo kwamba zingine zimekuja ni khas. Usul fiqh anakuja anapekua katika Bukhari, anakuja hadithi zote zimekuja ni makhsus. Hii peke yake ndio imekuja ni am. Kwa hapa tusema yukhassasu hadha al-am bihadha al-khas. Sana yutlaqu semaje? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kuna kanuni ya fiqh, kuna siyagha fulani ya maneno ya fiqh طبعا imenitoka, lakini ni hivyo maelezo yake, ni hivyo maelezo yake.
Sasa أما لفظ
Hapo tumefahamana vizuri sana. Kwa hiyo mtu usuli si mtu anakurupuka tu, ni mtu anahukumu mambo kwa taratibu.
وأما لفظ
Amma lafdhatu, ama tamko lingine lilokuja linasema fa idha qaraa, pindi akisoma imamu, fa ansitu, basi nyamazeni, alati, tamko ambalo kwamba jaat fi baadhi riwayati hadithi, lililokuja katika baadhi ya riwaya ya hadithi inayosema innama juila al-imamu liyutamma bi, hakika amewekwa imamu ili afuatwe. Fa idha kabbara fakabbiru, basi pindi akisoma takbira someni takbira, ikana paka akasema fa idha qara fa ansitu, asema hiya fi Muslim, tamko hilo lipo katika sahihi Wasahihu, na usahihi ulivyo, usawa ulivyo, annaha la tathbutu, kwamba tamko hilo halijathibiti kutoka kwa Mtume.
مسلم.
Wa hiya madhkuratun fi sahihi Muslim, tamko hilo limetajwa katika sahihi Muslim, fi munaqashatin, katika mjadala baina Muslim, baina nani? Imam Muslim wa Abi Bakar na nani? Na Abu Bakar Tilmidhi, mwanafunzi wa nani? Wal Imam Muslim rawi sahihi anhu, mwanafunzi wake aliyopokea sahihi Muslim kutoka kwake. Qala al-Imam al-Hafidh an-Nawawi fi al-Majmu', amesema al-Imam al-Hafidh an-Nawawi katika Majmu'. Maana hili tamko fa idha qara fa ansitu ni katika matamko ambayo kwamba wanaotolea dalili wale wanaosema haifai kusoma suratul Fatiha nyuma imamu, ndio maana yake anayejibu. Amesema Nawawi katika al-Majmu', walladhi ikhtarahu al-Baihaqi, na lile alilolichagua al-Imam al-Baihaqi, anna hadhihi al-lafdhata, ni kwamba tamko hili laysat thabitatan ani nabii sallallahu alayhi wa sallam, halijathubutu kutoka kwa nani? Kwa Mtume. Qala Abu Daud fi sunani, amesema Imam Abu Daud katika sunani yake, hadhihi lafdhatu, tamko hili laysat bimahfudhatin, halijahifadhiwa kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma rawa al-Baihaqi, kisha akapokea Imam al-Baihaqi an al-Hafidh Abi Ali an-Naisaburi, kutoka kwa al-Imam Abu Ali an-Naisaburi annahu qala, kwamba amesema hadhihi lafdhatu, tamko hili ghairu mahfudhatin, halijahifadhiwa kutoka kwa Mtume. Tutaeleza taban nini maana ya mahfudh katika musala ya ilmu al-hadith. Wa khalafa at-Taymi, na amekhalifu huyu bwana anaitwa Taymi jamia ashabi Qatada, wanafunzi wote wa nani? Qatada, fi ziyadatihi hadhihi lafdhata, katika kuzidisha kwake hili nani? Hili tamko. Yani wapokezi wote wanaopokea kutoka Qatada hawajazidisha ile tamko fa idha qara fa ansitu. Huyu At-Taymi peke yake. Sasa kwa nini wakhalifu wenzako wote? Kwa hivyo unaweza kuwashinda wenzako katika hifadhi ya watu 10 peke yako? Inaonyesha hili ni tatizo. Thumma rawa, kisha akapokea hadithi hiyo an Yahya bin Ma'in, kutoka kwa Yahya bin Ma'in, Abi Hatim ar-Razi, na kutoka Abu Hatim ar-Razi, yani nawe akapokea kisha baada ya maneno hayo kutoka kwa Yahya bin Ma'in na Abu Hatim ar-Razi, annahuma qala, ya kwamba hawa wawili wamesema, ni katika magwiji ya ilmu al-hadithi ufahamu wa Yahya ibn Ma'in na Abu Hatim ar-Razi, vigogo wa hadithi hao. Laysat mahfudhatan, tamko hilo halija hifadhiwa. Qala Yahya ibn Ma'in, amesema Yahya ibn Ma'in, laysat bi shay'in, hilo tamko si kitu chochote. Yani hizo zote ni alfadhi za jarh na jeruhi. Wa dhakara al-Baihaqi, na ametaja al-Imam Baihaqi turuqaha, njia zake, wa alalaha, na akazia nini illa kullaha, zote. Intaha, imekomeka maneno haya. Katika ilmu al-hadith ukisikia hadha laysa bimahfudh, nini maana ya mahfudh? Sisi tunasoma kuna hadithi ambayo kwamba ni shadh, si ndio? Hadithi shadh unajua maana yake? Hadithi shadh ni hadithi ambayo kwamba amepokea mtu ambaye kwamba ni thiqa, mtu mkweli mwaminiwa ambaye kwamba hadithi zake zinakubaliwa, lakini ile hadithi imekhalifu hadithi ya mwingine ambaye kwamba ni awthaq minhu, mkweli kumliko yeye.
Yani hadithi katika masala haya mamoja, lakini hadithi hii ni thiqa, inakhalifiana na hadithi katika masala yale yale ya mwingine ambaye kwamba ni awthaqu minhu, ni mkweli kumliko huyu. Kwa hivyo hadithi ya huyu inaitwa nini? Ni shadh. Hadithi ile yule mwingine inaitwa ni mahfudh. Ya huyu ni shadh, ya yule ni hapo. Tumeelewana au bado? Naam. Hadithi shadh ni hadithi ambayo kwamba imepokelewa na mtu ambaye kwamba ni thiqa katika watu ambao kwamba hadithi zao zinakubaliwa, lakini hadithi ile katika masala yale kuna mwingine ambaye kwamba ni awthaqu minhu, ni mkweli na ana hifdhi kali kumliko huyu, akapokea kinyume na maneno aliyo yapokea huyu. Hapo tumeelewana? Kwa hivyo hapo yatakayoshikwa ni yapi? Ya huyu thiqa au ya yule awthaqu minhu? Ya awthaqu minhu, si ndio? Kwa hivyo hadithi ya yule itaitwa nini? Ni mahfudh, na huyu ambaye kama ni thiqa ambaye kama sio awthaq inaitwa nini? Shadh. Kwa hivyo hadithi shadh sio hadithi iliyopokewa na mtu dhaifu, ni mtu thiqa lakini amemkhalifu mkweli kumliko yeye, au amewakhalifu wa kweli wingi. Yani mathalan hadithi hii mathalan katika masala mamoja, huyu Taimi ni katika wanafunzi wa nani? Wa Qatada. Na kuna wanafunzi wengine 10 wa Qatada. Wanafunzi wengine 10 wa Qatada wamepokea hadithi hii, lakini tamko hili fa idha qara fa ansitu halipo. Tamko hili fa idha qara fa ansitu halipo. Huyu Taimi peke yake akapokea hadithi ile ile walilopokea wale wenzake, lakini akazidisha tamko la fa idha qara fa ansitu. Taimi sio kama ni mtu dhaifu, ni mtu ambaye kama ni mkweli, anaaminika, riwaya zake zinachukuliwa, lakini amekhalifu riwaya ya wakweli wingi. Kwa hivyo je, riwaya itachukuliwa ya huyu ama ya wale? Ya wale. Sasa tutakapoichukua ya wale, ya huyu itaitwa nini? Shadh. Ya wale wingi itaitwa nini? Mahfudh. Kwa hivyo tushaelewa maana ya mahfudh. Yeah. Sasa je, ikija hadithi imepokelewa na mtu ambaye kama ni dhaif, lakini amemkhalifu yule ambaye kama ni sahih thiqa, mtu ambaye kama ghairu thiqa amekhalifu hadithi ambayo kama ni thiqa, au mtu ambaye kwamba khafifu dhabti ambaye kama katika daraja ya dhafi amemkhalifu mtu ambaye kama tamamu dhabti ambaye kwamba yupo katika daraja nini ya sahihi, hadithi yake itaitwa nini? Hadithi yake itaitwa munkar, hadithi yake yule itaitwa maarufu. Hadithi huyu itaitwa nini? Munkar. Hadithi munkar ni hadithi iliyopokelewa na dhaif ambaye kama amemkhalifu ambaye kama ni thiqa ambaye kama ni sahih. Hadhihi mustalahat yahfadhuha yani tunfaukum. Zada fi sharh Muslim, na amezidisha katika sharh Muslim, faqala, akasema wajtimau haulai alhufadh, na kukusanyika mahufadhi hao wote kina Yahya ibn Ma'in kina Abu Hatim ar-Razi na wengine, ala tadhifi, ajue kuidhoofisha hiyo tamko la fa idha qara fa ansitu muqaddamun, kukusanyika kwa hao maimamu ni kuja kutangulizwa ala tashihi Muslim, juu ya kusahihisha nani? Imam Muslim, la siyama hasasa walam yarwiha, na hakulipokea ile tamko musnadatan, hali yakuwa limetegemezwa, yani na sanadi iliyonyoka, fi sahihi, katika nini sahihi yake. Fataamal, yani hao wote wamesema ni dhaifu, hatuwezi kuacha kauli zao kwa sababu ya kauli ya Muslim ambaye kama ni yeye peke yake. Naam. Qultu, nimesema walau sahhat, hata kama hili tamko litaswihi, yani tujalie haya limeswihi, lam yakun fiha dalilun. Umeona huyu bwana alivyokuwa bingwa kwenye kunini kunakish masala ilmiyan. Ikija hivi nitasema hivi, hata kama ikiwa nitakubali hivi nitajibu hivi, ikiwa hivi nitajibu vile. Sasa hao ndio ulama wanavyokuwa. Walau sahat, hata kama tamko hili litaswihi, lam yakun fiha dalilun, hakutokuwa na dalili ndani yake, ala adami wujubi qiraati al-Fatihati, juu ya kuto kupasa kusoma suratul Fatiha, ala al-maamumi, juu ya maamuma, fil jahariyati, katika swala ya kudhihirisha. Mithlu aya, mfano aya inayosema wa idha quria al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, li'annahu yakunu sa'ata idhin, kwa sababu li'annahu, kwa sababu hiyo nasi hiyo dalili, yakunu itakuwa sa'ata idhin, wakati huo amu nini ni am makhsusun, ambapo kama imefungizwa bil hadithi almutawatir, kwa hadithi ambayo kama ni Mutawatir unasema la salata, hapana swala, liman lam yaqra bi fatihati alkitabi. Yani hata kama ile hadithi itafanya itakuwa ni sahihi, itafahamika kama inavyofahamika aya hii, wa idha quria alquranu fastami'u lahu, ambapo kwamba itakuwa ni amun makhsusun. Wa bihadithi, na kwa hadithi Ubada, yani itafungizwa pia na hadithi ya Ubada bin Samit almutaqaddim iliyotangulia fi salati subuhi, katika swala ya asubuhi iliyosema kama mtume alikuja akawaswalisha, ikawa ni uzito kwake kusoma kwa sababu ya ugonjwa mfano wake, akamwambia msisome nyuma imamu isipokuwa suratul Fatiha peke yake. Wa maana kaulina, na maana ya kauli yetu amun iliyoenea, makhsusun iliyofungizwa, nini maana yake? Ai, anakusudia annahu, ni kwamba yusannu listima'u liqira'ati al-imami, ni sunna kusikiliza kisomo cha imamu, illa fil waqti alladhi, isipokuwa katika wakati ambao kwamba yaqra'u fihi al-ma'mumu al-fatihata, anasoma ndani yake maamuma suratul Fatiha. Wakati huo itakuwa sio sunna tena yeye kusikiliza kisomo cha nani? Cha imamu wake, itabidi ashughulike na nini? Na suratul Fatiha. Sawaun sakata al-imamu, sawa sawa au yatanyamaza imamu baada qiraati al-Fatihati, baada ya kusoma suratul Fatiha, au lam yaskut, au hakunyamaza. Yani sawa sawa imamu atamwachia mwanya maamumu kusoma suratul Fatiha au baada ya suratul Fatiha pekee, alafu kisha akaunganisha, hiyo haijalishi, wewe utabidi usome tu suratul Fatiha. Lakini yambaghi, lakini yatakikana, lilimami, kwa imamu, ayala mafahamu, biannahu, ya kwamba yusannu lahu sukutu, ni sunna kwake kunyamaza, baada qiraatihi al-Fatiha, baada ya kusoma kwake suratul Fatiha, biqadri ma yaqra'u al-ma'mumu al-Fatiha, kiasi ambacho kwamba anaweza kusoma maamumu wa suratul Fatiha, kama huwa maalumun, kama inavyofahamika, bisunnati, kwa sunna, wa kama sayati, na kama itakavyokuja insha Allahu taala, kipenda Mwenyezi Mungu. Naam, riwaya inayofuatia sema wa an Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam salla bi ashabihi, aliwasalisha masahaba zake, falamma qada salatahu, alipomaliza sala yake, aqbala alaihim, aliwaelekea, biwajhi, kwa uso wake, faqala, akasema, ataqrauna fi salatikum, je mnasoma katika swala yenu, khalfa al-imam, nyuma imam, wal imamu yaqra'u, hali yakuwa imamu anasoma. Fasakatu, wote wakanyamaza. Qala thalatha maratin, aliyesema maneno haya mara tatu. Faqala qailun, akasema msemaji miongoni mwao, au qailun, au wasemaji wingi, inna lanafalu, tunafanya kweli. Baada ya mtume kuuliza, qala, mtume akasema, fala tafalu, msifanye hivyo, fala tafalu, msifanye hivyo. Waliyaqra, na asome, ahadukum, mmoja wenu, bifatihati alkitabi, suratul Fatiha, fi nafsi, katika nafsi yake, yani asidhihirishe. Hapa wanakataza kudhihirisha, usome kisirisiri. Rawahu Ibn Hibban fi sahihihi, impokelewa na Imam Ibn Hibban katika sahihi yake, wa Daraqutni, na Imam Daraqutni fi sunan, katika sunan yake, huwa hadithun sahih, na hadithi hiyo ni sahih. Wa qala al-Hafidh al-Haythami, na amesema al-Imam Nuruddin al-Haythami fi Majma'i Zawaid, katika kitabu chake Majma'u Zawaid, an hadithi Sayyidina Anas hadha, kuhusiana na hadithi ya Sayyidina Anas, rawahu Abu Ya'la, hadithi hiyo imepokelewa na Imam Abu Ya'la, wa Tabarani, na Imam Tabarani fi al-Awsat, katika kitabu chake al-Awsat, wa rijalu thiqatun, na wapokezi wake ni ukweli. Wa an Yazid bin Shariq qal sa'altu Umara, nilimuuliza Umar an alqiraati, kuhusiana na kusoma, khalfa al-imami, nyuma ya imamu, ni vipi hukumu yake? Fa amarani, akaniamrisha mimi Umar, an aqra, nisome, kaambia soma. Qultu, nikasema, wa in kunta anta, hata kama imamu akiwa ni wewe. Qala, akasema, wa in kuntu ana, hata kama niswalisha ni mimi. Qultu, nikasema, wa in jaharta, hata kama ukidhihirisha. Qala, akasema, wa in jahartu, hata kama ni kidhihirisha. Rawahu Daraqutni, apokelewa Imamu Daraqutni fi Sunan, katika kitabu chake Sunan. Wa qala, na akasema, hadha isnadun sahihun, sanadi hii ni sahih. Wal atharu thabitatu fi dhalika, na athari riwaya zilizothubutu katika hilo, ani sahaba, kutoka kwa masahaba, kathiratun, ni nyingi. Fandhurha, basi zitazame, fil juz'i thalithi, katika kitabu cha juz ya tatu, mujallad wa tatu, min at-tanaqudati, katika kitabu chake Tanaqudati al-Albani, fil mulhaq al-khas biha, katika faili ambalo kwamba lilohusishwa na hizo athari zilizopokelewa kutoka kwa masahaba katika wajibu wa kusoma suratul Fatiha nyuma ya imam. Fayajibu ala al-ma'mumi, ni wajib juu ya maamuma, fi salati sirriya, katika sala ya siri, wal jahriya, na jahriya, ay yaqra al-fatihata, asome suratul Fatiha, khalfa imamihi, nyuma ya. Fa idha lam yaqra al-ma'mumu, asiposoma maamumu, al-fatihata, suratul Fatiha, fi kulli rak'atin, katika kila rakaa, khalfa al-imami, nyuma ya Imam, sawaun kanat as-salatu sirriyatan, sawa sawa iwe hiyo sala ni ya siri au jahriyatan au ya kudhihirisha, lam tasihha salatu, sala yake haito sihi. Lisarihi qawli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa uwazi wa kauli yake sallallahu alayhi wasallam, la tujzi'u salatun, haisui sala, la yuqra fiha bi fatihati alkitabi, ambapo kwamba haisomi ndani yake suratul Fatiha, wa huwa sahihun, hadithi hiyo ni sahihi kama taqaddama, kama ilivyotangulia. Fa'ala almar'i alaqil, basi ni wajib juu ya mtu mwenye akili ayataallama sawaba, ajifunze ule usawa, fayattabi'ahu, aufuate, wala yaqula, wala asiseme kuntu afalu khilafa hadha, nilikuwa nafanya kinyume na hivi, fahal salati ghairu sahihatin, je sala yangu si sahihi? Yani unapopata hizi dalili, unapata elimu, basi wajibu wako ni kufuata elimu tu, usianze tena tafalsufu. Sasa mimi mbona nilikuwa sisomi, sasa swala zangu ni vipi? Sasa zile swala nitazilipa au vipi? Fa'ala almar'i alaqili, lazima juu ya mtu mwenye akili ayataallama sawaba, ajifundisha nini? Usawa. Shona, fayattabi'ahu, na aufuate, wala yaqul, wala asiseme kuntu af'alu khilafa hadha, nilikuwa nikifanya kinyume na hivi, fahal salati ghairu sahihat. Yani kinachosemwa ni kwamba haitekani tafalsuf wakati haki inapokubainikia. Usilete falsafa haki inapokubainikia. Unapoelewa haki ni hii, basi ni kufuata tu, hakuna kuleta falsafa nyingi. Wanaqulu lahu, na tunamwambia huyo mwenye kuuliza hivyo, in khalafat salatuka, ikikhalifu swala yako, wa salatu ghairika, na swala yasiyekuwa wewe, ma thabata, yale yaliyothubutu, an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume, wa nakasa minha, na ikapungua katika hii swala yako, ruknun, nguzo moja tu, min arkani salat, katika nguzo za, fa innaha la tasihhu, swala yako haisuhi. Yani ufahamu hivyo tu, hiyo ndo kanuni basi. Shaa an-nas am abau, watu watake ama wao wasitake, watake ama wakatae, hilo halituhusu, lakini tunasema usawa ni hivi basi, ukubali usikubali, yalla. Fi hadithi al-musii salatahu, na katika ile hadithi ya musii salatahu, ibratun liman i'tabar, kuna mazingatio ya wenye kuzingatia. Sisi kazi yetu ni kutoa dawa, kuwapa watu dawa. Sasa wewe unywe ama uende ukazizike ukazitupe chini ya uvungu kitanda, adha alaika alaika. Bal rawa al-Bukhari fi sahihi, bali amepokea Imam al-Bukhari katika sahihi yake, anna sayyidana Hudhaifa ibn al-Yaman, hakika sayyidina Hudhaifa ibn al-Yaman sahiba Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, raa rajulan, alimuona mtu la yutimmu rukua, asiyetimiza rukuu wa sujuda na sijida yake. Qala, kasema ma sallaita, akamwambia hujaswali. Imeona mtu anaswali ovyo ovyo, tukamwambia ma sallaita, hujaswali. Walau mutta, na lau ungekufa, mutta ala ghairi alfitrati allati, ungekufa katika lisilokuwa umbile ambalo kwamba fatara Allahu Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alilomuumba Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad juu yake, ambapo ni fitra ya nini? Fitratul Islami wal iman. Sah, hakuna nabii ambaye kwamba asizaliwa aliyekuwa ni muslimu mu'min. Angalia maneno makali hayo aliyomwambia kwamba wewe hata kama ungekufa ungeenda kule katika sahifa ya amali zako ukakuta huna swala hata moja. Wa amma man istadalla, ama kutolea dalili ala adami jawazi qiraati almaamumi, juu ya kutokufaa kusoma maamuma, khalfa alimami, nyuma imamu, fil jahriyati, katika swala inayodhihirisha, muhtajjan, hali ya kutolea hujja dalili, bihadithi ibn Ukaimata, kupitia hadithi ya Ibn Ukaima alladhi, ambayo kwamba fihi, nasema ndani yake, mali unaza, kwa nini mimi watu kuna bali unaza fi alqiraa, si ndio? Fi alquran imekuja hivi, mali unaza fi alquran, na nini mimi, mbona kuna watu wanazozana na mimi katika nini? Katika kisomo, mimi nasoma na wao wanasoma. Asema faqad akhta, hakika mtu huyo amekosea, lianna alhaditha dhaifun, kwa sababu hadithi Ibn Abi Ukaima nini? Ibn Ukaima, hadithi Ibn Ukaima dhaif. Angalia katika hasha nambari 189 udhaifu wake. Asema hadithu Ibn Ukaima, hadithi Ibn Ukaima huwa ma rawahu, ni ile aliyopokea an Abi Huraira, kutoka kwa nani? Kwa Abu Huraira. Qala, amesema salla lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alituswalisha sisi salatan, sala ambayo kwamba jahara fiha bilqiraati, alidhihirisha ndani yake nini? Kisoma. Falamma faragha, alipomaliza, aqbala ala nasi, akaelekea watu, faqala, akasema hal qaraa ma'i ahadun minkum, Je, kuna yote katika yenu nyinyi amesoma pamoja na mimi? Hal qaraa ma'i ahadun minkum, yani je, kuna yote katika yenu nyinyi alikuwa anasoma wakati na nasoma? Qulna, tukasema naam, ndiyo. Qala, akasema ala, jueni na kutanabahi, inni aqulu, hakika yangu mimi nasema, mali unazau fil Qur'ani, mali unazau fil Qur'ani, na nini mimi, kwa nini nazozwa na baadhi ya watu katika kisomo? Yani kwa nini kuna baadhi ya watu wanazozana na mimi katika kisomo? Mimi nikisoma na wao wanafanya nini? Wanasoma. Qala, sema fantaha nnasu anil qiraati, wakakomeka watu kusoma, fima jahra fihi limamu, katika ile sehemu ambayo kwamba anadhihirisha ndani yake nini imamu. Wa qara'u fi anfusihim sirran, na wakawa wanasoma katika nafsi zao kwa siri, fima la yajharu fihi limamu, katika ile sehemu asiyodhihirisha ndani yake. Qultu, nimesema amma qawluhu fi lhadithi, ama kauli yake katika hadithi inasema fantaha nnasu anil qiraa, wakakomeka watu. Je, hii ni katika hadithi? Yani sahaba ndio waliosema hivyo au ni maneno tu watu wameongeza? Asema faqad dhannahu ba'dhu nnasi, hakika wameidhania hii tamko, yani fantaha nasu anil qiraa, watu wakaacha kusoma. Faqad dhannahu ba'dhu nnasi, wameidhania hiyo hadithi baadhi ya watu, min kalami Abi Huraira, ni katika maneno ya Abu Huraira. Yani si nasema fantaha nasu anil qiraa, wasema umeona Abu Huraira anasema watu wakaacha kusoma. Faqalu, hawa watu waliodhania hivyo wakasema, qala Abu Huraira, amesema Abu Huraira, fantaha nasu anil qiraa, watu wakakomeka nani na kisoma. Wa minhum, na miongoni mwa watu waliodhania hiyo dhana ya batil, ash-Sheikh al-Mutanaqid, na huyu mzee mwenye kujigonga Albani, fi sifati salati, katika kitabu chake sifatu salati sahifa ya 99. Walaysa kadhalika, na haiko hivyo. Wa innama hiya lafdhatun mudrajatun, tamko hilo limefanya nini? Limeingizwa. Innama hiya lafdhatun mudrajatun, hilo tamko limeingizwa. Yaani mara nyingine sahaba anaweza kusema hadithi ya Mtume kisha akaongeza neno la kufasiri, neno la kuifasiri ile hadithi. Sasa yule rawi anayepokea akafikiri na lile neno pia alofasiri kwalo hadithi ni katika maneno ya nani? Ya Mtume. Sasa ndio hiyo inaitwa mudraj. Zidat min az-Zuhri, limezidishwa kutoka kwa nani? Kumbe hata aliozidisha sio Abu Huraira, nani? Ni Az-Zuhri. Qad bayyana dhalika, na hakika wamelibainisha hilo aimatul hadithi, maimamu wa hadithi, minhum, miongoni mwao al-Bukhari na al-Imam al-Bukhari fi juz'i al-qira'ati khalfa al-imam. Wa qad bayyantu, na hakika nimebainisha wa haa hadha al-hadithi, udhaifu wa hadithi hii, wa adama salahiyati lilhujja, na kuto kufaa kwake kutolewa hujja, fi al-juz'i ath-thalithi, katika juz'i ya tatu, min at-tanaqudat al-wadihat, falyuraja hunaka, basi na irejelewe huko. Kwa hivyo hadithi hiyo ya Ibnu Ukaima nini? Dhaif, hawana hujja. Walau saha, na hata kama itasihi, lam takun fihi dalalatu, hakutokuwa na majulisho ndani yake, lianna almurada bihi, kwa sababu makusudio yake annahyu an rafi sauti bilqiraati, ni kukataza kuinua sauti kwa nini? Kwa kisomo, khalfa alimami, nyuma ya imamu, bisurati, kwa kusoma sura, baada alfatihati, baada ya suratul Fatiha, kama jaa bayanu dhalika, kama ulivyokuja ubainifu wa hilo, fi baadhi riwayati sahihati, katika baadhi ya riwaya sahihi, wa huwa amun makhsus, na hadithi hiyo ni amu ambapo kama ni tambihu. Huu ni uzindushi. Idha alimta, pindi ukijua, annahu, ya kwamba, yajibu ala almaamumi, inapasa juu ya maamuma, ala alimami afwan, idha alimta, pindi ukijua, annahu, ya kwamba, yajibu ala alimami, inapasa juu ya imamu, walmaamumi, na maamuma, walmunfarid, na mwenye kusali pweke, qira'atul Fatiha, kusoma suratul Fatiha, fa'lam, basi fahamu, annahu, ya kwamba, yusannu lilimami, ni sunna kwa imamu, as-sukutu, kunyamaza, baada qira'atul Fatiha, baada ya kusoma suratul fi salati aljahriya, katika swala ya kudhihirisha, liyaqra almamumu, ila somi maamumu, alfatihata, suratul Fatiha, liyaqra almamumu alfatihata, ili maamumu asome suratul Fatiha. Wadalilu alayhi, na dalili juu yake, hadithu Samura, ni hadithi ya Samura, qala, amesema, saktatani, vinyamazo viwili, hafidhtuhuma, nimevihifadhi, an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kutoka Mtume, fa ankara dhalika, akalikemea hilo Imran ibn Hussein, waqala, akasema, hafidhna saktatan, si tulihifadhi kinyamazo kimoja tu. Fakatabna ila Ubay ibn Ka'b al-Madina, tukamwandikia barua Ubay ibn Ka'b Madina. Fakataba Ubay, akaandika Ubay, Fakataba Ubayun, akaandika Ubay, an hafidha Samurata, amehifadhi Samura, yani aliosema Samura ndio sawa. Qala Said, na amesema Said, ahadu ruwati alhadithi, mmoja katika upokezi wa hadithi hiyo, wa huwa Ibnu Abi Uruba, nayo huyo ni Said bin Abi Uruba. Faqulna, tukasema liqatada, tukumwambia Qatada, ma hatani saktatani, vinyamazo vipi hivyo ulivyovihifadhi kutoka kwa Mtume? Qala, amesema idha dakhala fi salati, alikuwa pindi akiingia katika swala yake na nyamaza kidogo. Wa idha faragha min alqiraati, na pindi akimaliza kisomo. Thumma qala ba'da dhalika, kisha akasema baada ya hapo. Wa idha qara wala dhalin, na pindi akisoma wala dhalin pia akinyamaza. Hadithi yetu tumeipitia, si ndio? Tumepita nyuma. Rawahu Tirmidhi, mpokea na Imamu Tirmidhi. Wa qala, akasema hadithu Samura hasanun, hadithi ya Samura ni hasan. Qultu, nimesema. Wa rawahu ghayruhu, na amepokea mwingine asiyokuwa at-Tirmidhi, kal Imami Ahmad fi al-Musnad, kama Ahmad katika Musnad, wal Baihaqi wa ghayruhum, na wengineo. Wa huwa sahih, na hadithi hiyo ni sahih. Wa rawahu Ibn Hibban fi sahihi, na amepokea Imam Ibn Hibban katika sahihi yake. Waqala, akasema wa'timaduna fihi, na mategemezi yetu katika hii hadithi, ala Imrana, ni juu ya Imran, duna Samura, kinyume na nini? Na Samura. Inaonyesha huyu Samura kidogo ana shida katika kukubaliwa kwake. Kwa hivyo ndio wasema tumeikubali hadithi hii kwa kutegemea mapokezi ya Imran, sio Samura. Intaha, imekomeka maneno yake. Fatanabba, zinduka. Nukmil. Wa an Abdullah bin Amri qal, amesema khataba an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqala, mtume alihutubia masahaba akasema, na hii pia tulisoma, si ndio? Ama sivyo? Naam. Man salla, tunaipita. Man salla maktubatan, mwenye kusali swala ya faradhi, au subhatan, au swala ya sunna, falyaqra bi ummi alquran, basi na asome ummu alquran, yani suratul Fatiha, wa qur'anin maaha, na Qur'ani nyingine pamoja na hiyo suratul Fatiha. Fa in intaha, akikomeka, ila ummi, fa in intaha ila ummi alquran, akikomea katika ile ummu alquran, yani akasoma suratul Fatiha peke yake, ajzaat anhu, itafaa, itamtosha. Waman kana ma'al imami, na mwenye kuwa pamoja na imamu, yani anaswali nyuma imamu, falyaqra qablahu, basi na asome kabla imamu kusoma sura nyingine, au idha sakata, au na asome suratul Fatiha pindi imamu anapo nyamaza. Mahalu shahid ni hapo, au idha sakata, kutaka kupata dalili ya kufanya, tafadhali, ya kufaa ya kwamba ni sunna imamu anyamaze ili mamumu asome. Faman salla salatan, na mwenye kuswali sala, basi mwenye kuswali sala, lam yaqra fiha, hakusoma ndani yake, ana hakusoma suratul Fatiha ndani yake, fahiya khidajun, basi sala hiyo ni pungufu. Fahiya khidajun, sala hiyo ni pungufu. Fahiya khidajun thalatha, alisema na haya mara tatu. Rawahu Abdurrazzaq fi al-Musannaf, imepokelewa na Abdurrazzaq katika Musannaf, wa huwa hasan, hadithi ni hasan. Fa inna al-Muthanna ibn as-Sabah, hakika Muthanna ibn as-Sabah lam yut'an fi riwayatihi, hakutiwa dosari katika mapokezi yake. An Amr bin Shuaib, kutoka kwa Amr bin Shuaib ametiwa dosari katika mapokezi yake kwa asiyekuwa Amr bin Shuaib, kama tulivyoeleza katika darasa iliyopita. Kama nabaha ala dhalika, kama walivyo tanabaisha juu ya hilo alhufadhu mahufadh, kama fi tarjamati, kama ilivyo katika tarjama yake, fi tahdhib at-tahdhib, katika kitabu Tahdhib at-Tahdhib. Wa inma asabahu al-ikhtilat, na hakika alipatwa na kuchanganyikiwa na mafaili ama na riwaya zile, fi riwayati, katika mapokezi yake, an Ata, kutoka kwa Ata, kama bayanu dhalik, kama walivyobainisha hilo, hunalika, huko aidhan vile vile. Yani huyu Muthanna ibn Sabah riwaya alizopokea kutoka kwa Amr bin Shuaib ulama hawajazigusa, wasema ni sahihi, lakini riwaya zake zenye matatizo ni alizozipokea kutoka Ata, si ndio? Na hili tulibainisha linakuwa vipi, si ndio? Wathaqahu Yahya ibn Ma'in, amekubaliwa na Yahya ibn Ma'in. Wa tadhifu aljumhuri, na kumdhufisha yeye jumhuri ya muhadithuna, munsabun, ni kwenye kumiminwa, wa waridun, na kwenye kupokewa, fima dhakarnao, katika ile tulitaja. Yani jumhurul ulama kumdhufisha kwao yeye, kule kudhufisha kwao kuna mimina kwenye nini? Kwenye riwaya zake alizopokea kutoka nani? Kutoka Ata. Wallahu muwaffiq. Qala al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, amesema al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Fathul Bari, wa ala hadha, na juu ya hili, fayataayanu ala al-imami, ni lazima juu ya imamu as-sukutu, kunyamaza, fil jahriyati, katika swala ya kudhihirisha, liyaqra al-ma'mumu, ila asome maamuma, lialla yuqiahu, ili asimuingize, fi irtikabi al-manhiyi, katika kufanya tendo lilokatazwa, haithu la yunsitu, kwa namna ambayo kwamba atakuwa hanyamazi, idha qara al-imamu, pindi akisoma Imamu. Inawezekana maamuma imamu akisoma sura nyingine baada ya suratul Fatiha amsikilize, si ndio? Kwa hivyo inatakikana imamu naye amsaidie, anyamaze kidogo, ili maamuma wakati atakapoingia kusoma sura nyingine apate kumsikiliza, kwa sababu imekatazwa kusoma wakati imamu anasoma sura nyingine. Angani wajibu, kama ni suratul Fatiha ni wajibu. Waqad thabata, na hakika imethubutu al-idhnu, idhini biqiraati al-Fatihati, idhni ya kumruhusu maamuma kusoma suratul Fatiha fil jahriyati, katika sala ya kudhihirisha, bighairi qaidi, pasina kifunguzo, yani sawa sawa imamu anyamaze ama asinyamaze, yeye ni sunna, so eti lazima asome suratul Fatiha. Wadhalika, na hilo fima akhrajahu al-Bukhari, ni katika ile riwaya alipokea Imam Bukhari fi juz'i al-Qiraa, katika kitabu chake Juz'u al-Qiraa, wa Tirmidhi na Imam Tirmidhi, wa Ibn Hibban na Imam Ibn Hibban, wa ghayruhuma, na wengine wasiokuwa hao, min riwayati Makhuli, katika riwaya Makhul, an Mahmud bin Rabi an Ubada, kutoka Ubada, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, thaqulat alayhi al-qira'atu, ilimweyee uzito kusoma fil fajr, katika salatul fajr, yani akashindwa kudhihirisha, akawa anasoma kwa siri, rubama alikuwa ni mgonjwa. Falamma faragha, alipomaliza, qala, akasema, la'allakum taqrauna khalfa imamikum, huenda nyinyi mnasoma sura nyingine baada ya suratul Fatiha nyuma ya imamu wenu. Qulna naam, tukasema ndio. Qala fala tafalu, akasema usifanye, illa bifatihati alkitabi, isipokuwa suratul Fatiha, fa innahu la salata, hakika ilivyo hakuna swala, liman lam yaqra biha, kwa mtu asiyesoma suratul Fatiha. Wallahu almuwaffiq, wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil, walhamdulillahi rabbil alamin. Kuna mtu ana swali, kuna mtu ana istifsar, ahlan bikum. Naam.